Bana, tunafahamu kwamba Cheka Tu iko Green City Mbeya Tanzania kwa ajili ya show moja tu siku ya kesho. Wewe ambao unatutazama usisahau kufika Tugimbe Hall. Show itakuwa inafanyika hapa na kiingilio ni shilingi 5,000, 15,000 kwa 30,000 VIP. Huyu unayemtazama hapa ni Chadi, moja kati ya vijana ambao wana talent kubwa sana. Mimi huwa napenda sana upande wake wa pili wa kuimba, alafu anafanya the comedy.
Nini sasa? Kulikuwa kuna nzi puani.
So kidogo leo wana Mbeya na watu wote mtamfahamu kupitia online TV zetu.
Yaani unataka kumuua nzi puani? Sasa yenyewe Sasa spidi hiyo si unaweza
Nakuaje kaka mkubwa?
Kama kawa.
ukaua pua nzi akapona.
Shwari?
Uhakika.
Bana, Mbeya ushakufika?
Hai ndo mara ya kwanza hii.
Mara ya kwanza hii mzee wangu.
Ya, sijawahi kufika kabisa.
Kabisa.
Ya, hii ndo mara ya kwanza.
Umepaonaje Green City?
Ah, sijatembea pote.
Eh. Kwa maeneo hayo machache, machache.
Sema labda hapa nilipo nimepaonaje? Hapa kawaida.
Eh.
Yani hampazidi sana Dodoma.
Kweli?
Yani sio hampazidi sana, hampazidi. Ila kwa sababu labda ni eneo hili hili ndo nimetembelea.
Eh.
Ila
Kwani umefika lini? Umefika jana leo?
mlichotuzidi Dodoma ni baridi tu. Eh?
Umefika jana leo?
Mimi nafika leo asubuhi.
Ah, basi sahihi. Hujatembea.
Mbona uliniulizia nimekuja na nini mzee?
Eh, umekuja na nini?
Usafiri gani?
Eh, usafiri gani?
Pipa.
Alafu kuna wale walizidi na pipa.
Kuna wale waliokuja na basi.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Ah, sasa unajua tu utaratibu. Kama unajua kulala kwenye basi inachosha, shingo unafika mambo yanakuwa mengi.
Umeonaje hali ya hewa ya Mbeya?
Ni baridi kali. Ukiwa peke yako unateseka. Kuona.
Ingekuwa dawa ungevaa hivi?
Ah, yaani ndio hili sweta nimeanza kulivaa huku. Da, huwezi vaa hivi. Labda utunze brand.
Okay.
Linakutesa ila unaling'ang'ania.
Yes.
Yeah.
Mimi nakufuatilia sana mzee wangu. Moja kati ya comment ambayo nakutana nayo, watu wengi wanasema, "Wewe jamaa, kwa nini usiimbe? Mbona una uwezo mkubwa sana kwenye kuimba?" Wewe unaichukuliaje comment kama hiyo?
Naimba. Yaani nikisoma tu comment hapo hapo naimba. Kwa sababu watu
Ah, sasa unataka ile kabisa yani msanii Chadi anaachia ngoma official.
si, yaani hapo kwenyewe wanavyosema hivyo ina maana mimi na nyimbo na nishaimba, naendelea kuimba. No, sometimes watu waga wanasema kitu ambacho hawafuatilii. Yaani zile comment nyingi ambazo unaonaga imba na nini. Mimi nishaimbaga huko nyuma sana, sijawahi kukutana na comment hizo waseme chekesha. Kwa hiyo watu waga wanatamani kuona tu, hawakufuatilii ila wanakupa ushauri. Yaani sasa hivi nianze kushauri bro, hem tafuta ghetto.
Yeah.
Sijui kwamba una ghetto au hauna, na kushauri tafuta ghetto inakuwa haina maana. Kwa hiyo mi wale wanaoandikaga imba, mi naimba, mbona nyimbo nazo nyingi, ukiingia YouTube nyimbo zipo, nyimbo zipo na ni serious. Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Upande wa comedy pia umekuwa ukifanya vizuri pamoja na timu yako.
Yeah.
Mmekuwa creativity sana. Nafikiri kazi pia inahitaji hivyo kutengeneza content ili muweze kufanya vizuri.
Yeah.
Kuna ugumu wote mnakutana nao kwenye kutengeneza content?
Ah, kitu chochote kizuri ni kigumu. Yaani kufanya kitu chochote kwa ubora lazima upitie ugumu, lakini pia lazima uteseke. Ndio maana utofauti wa sisi na wenzetu ni kutumia akili nyingi, kukaa, kuzungumza, mabishano mengi, ugomvi mwingi. Hatuwezi kukifanya kwa mtindo huu, tunatakiwa tufanye hivi. Wewe hautakiwi ukae hapa, unatakiwa ukae hapa. Kwa hiyo huo ndo ugumu ambao ninaupitia. Kwa hiyo kuandaa, unajua kutengeneza kitu kipya kila siku sio rahisi, tofauti na msanii. Msanii anaweza akaimba nyimbo moja mwezi mzima akawa anacheza nani tu challenge na nini. Lakini sisi tunahitajika tu tunatengeneza kitu kipya daily na watu wa enjoy. Kwa hiyo ugumu upo kwenye kuandaa, kwenye kufikiria, kwenye kutafuta content. Yeah.
Kuna watu wanaweza kuwa wanamfahamu Chadi huyu ambaye sasa hivi amekuwa kwenye spotlight anaonekana kidogo. Tunaweza kumfahamu Chadi ambaye tumfahamu, watu wengi wanatamani labda kumfahamu Chadi ametokea wapi, imekuwaje mpaka leo hii anafanya comedy, anafanya music.
Ah, Chadi ni yule yule, nimepitia tu hatua zile zile za kijana za utafutaji kama vijana wengine. Yaani tumeanza kuteseka kuanzia kutoka nyumbani kuja mtaani, kusoma shule. Mimi nimesoma Dodoma Sekondari pale, maliza Dodoma Sekondari nikiendeleza talenti yangu ya kipaji cha muziki. Lakini mimi niliweka malengo yangu. Tuseme labda mimi sijateseka sana kutokana na mabro ambao wametangulia, ila niliweka miaka 2, nikasema miaka 2 nafanya muziki. Muziki usiponipa nafasi nafanya kitu kingine ambacho nakiweza. Kwa hiyo inawezekana kuwa kama nisingetoka kwenye comedy ningetafuta kitu kingine tena cha tatu ambacho nakiweza. Kwa hiyo nilitarget miaka 2 ya kufanya muziki, muziki haukunipa kile ambacho nilikihitaji. Kwa ingawa sawa nilipata nafasi nikafanya hiki na hiki, lakini sikufika pale ambapo nilipopataka. Lakini comedy nilijaribu kufanya mwezi mmoja tu, Ambacho ni kipaji pia kilikuwepo. Kwa hiyo kwenye comedy nikapata matokeo makubwa zaidi ya muziki. Kwa hiyo ni pia comedy ingeniangusha kama muziki, sasa hivi mngeniona labda hata naendesha masemi au natangaza, kwa sababu sasa hivi ni ubishi tu.
Yeah.
Wewe ulisomea science, sasa hivi unashika mamaiki rafiki yangu.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo maisha ni mapema. Unajua anakuambia sasa hivi kijana wewe unatakiwa uangalie fursa. Kijana sio usubiri kitu ambacho unakiweza, mtu anakuja anakuambia bro, hivi wewe unaweza kufundisha, ukaanza kusema ah, hiyo siwezi. Unatakiwa ujifunze kufundisha. Kwa hiyo sisi tunaangalia fursa yoyote inayokuja unaishi nayo, hata kama utaifanya kwa udogo, ila ndo tayari ushafanya na unapata nafasi ya kupata watu wapi. Ya, kwa hiyo target zangu zilikuwa hivyo, nimepata nafasi, nilikuwa Dodoma. Tunao mabro ambao wako fresh, sura tu zao ndo mbaya ila roho safi. Kama Dulla mtumishi, wao walikuwa wamenitangulia. Kwa hiyo wakaona ni dogo wa nyumbani, basi fika na wewe tuendeleze kufanya, ndio hivyo tunaendelea kufanya tukiwa pamoja. Kwa hiyo safari yangu sio ndefu sana ya kutisha mpaka kwenda kwenye simulizi, lakini ni ya kawaida ya kijana yoyote ambaye au labda nilipitia changamoto ambazo mimi niliona ni kawaida, ila kwa mwingine zingekuwa ngumu. Yeah.
Na tumeshaanza kuona mwanga inatulipa sasa.
Ah, sana. Sababu si unaona kabisa hata kuvaa tu kofia hii kuna mtu hana hii. Hii brand ukilewa usichati kuna mtu hana.
Yeah. Yeah.
Ili koti la jinsi lina bei yake.
Yes.
Zamani ilikuwa sivai hivi, ila sasa hivi safi. Unaona kama unaona hivi, sema ndio hivyo mmenibania watu wasione labda. Ila labda na yenyewe ni bei.
Kali. Shingapi?
Uwezi ukapata 5,000 hii labda au 6,000.
Onyesha labda, onyesha labda.
Uwezi ukapata labda kwa 6,000. Kwa hiyo nakula vizuri, nilikuwa sina kitambi sasa hivi hiki hapa. Sasa hivi ndo naanza kuhangaika kukitoa tena.
Yeah.
Ila nimebishana na watu naambia kwa sababu kimekuja chenyewe ni kusudi la Mungu, siwezi nikakitoa.
Yes.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu, Mungu ana bless, tunapata vitu ambavyo tunavihitaji, tunapata mahitaji yale muhimu, vyakula, malazi, nini vile ambavyo vinahitajika. Ingawa hatujafika pale ambapo target, yani ndio maana tunaamka asubuhi tunafanya kazi, tunaendelea kufanya.
Okay.
Yeah.
Safi bro, cha kumalizia huko Mbeya na unatarajia kesho kufanya show, unawaambiaje wana Mbeya?
Show ni wenyewe wafike tu, kwa sababu ukiongea sana ukaja tena disappointment kama itakuwepo ni mipango ya Mungu, lakini tumejipanga kikubwa. Comedian wapo wa kutosha, yuko Dulla, yuko nani mtumishi, yuko Ndalo, wapo comedians wengi na noma. Kwa hiyo mi wapo watu ambao wananizidi hapa. Kwa hiyo kama utakuja kuenjoy kwangu, utaenjoy kwa washikaji hapa, kwa sababu wote ni hatari na wameweza kumaintain kwenye sehemu zao mpaka sasa hivi wanaendelea kutikisa. Kwa hiyo watu wafike tu kwa wingi, tuendelee kuenjoy na kufurahi. Kesho mtapata burudani ya mziki, lakini pia mtacheka humo humo ndani. Yeah.
Shukrani sana Chadi.
Asante sana.
Pamoja sana bro. Poa.